Za ibada chuki zimetawala. Ni mbingu gani tutakayoiona kama sisi hatuwezi kusameheana? Mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Mbinguni wataingia wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, na hao kila wakati mioyo yao wanaielekeza kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Kaini maisha yake yaliingia kwenye mahangaiko kwa sababu ya damu isiyo na hatia. Damu ikimwagwa haimwachi mtu salama. Damu ikimwagika haiachi ardhi salama. Tukimwaga damu za watu, hata nchi yetu inaweza ikapoteza amani na utulivu. Kwa nini damu ikimwagika? Kaini, Biblia inasema hivi, Mungu akamwita akamuuliza, Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye moyo wa ardhi. Na hapa kumbe tunapaswa kujua hakuna damu inayomwagika kwenye moyo wa ardhi isiyozungumza. Damu ina kinywa, damu ina masikio. Mungu alisikia, akamwambia Kaini, ninasikia sauti na sauti.
Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia nguvu tukaweza kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na mtoto wake. Kiukweli tulipopokea taarifa hii kama serikali ilitustua sana, ilituhuzunisha. Jonaisi alikuwa ni mtumishi kwenye halmashauri ya wilaya ya Korogwe, na katika utaratibu wa serikali kuna ngazi ya mkoa ambayo tunaongozwa na mkuu wa mkoa, lakini chini ya mkuu wa mkoa yuko katibu tawala wa mkoa ambaye anasimamia na anawajibika kwa watumishi wote katika mkoa. Kwa niaba ya watumishi wote katika mkoa wa Tanga.
Serikali inatoa pole za dhati kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzake, lakini pia na kanisa. Mpe pole sana baba mchungaji na mkuu wetu wa jimbo kwa tukio hili. Japo ni gumu, lakini neno ulilotupitisha leo kwamba tukio mtu afe akiwa usingizini, iwe kwenye maji, iwe kwenye ajali, iwe kama walivyokufa vibaya hawa ndugu zetu, lakini Mungu ndo anayejua kwamba tumeondoka, tumeondokaje, kwa sababu uhai ni wa Mungu. Hakuna mwenye mamlaka yeyote awaye yeyote kutoa uhai, kwa sababu hakuna aliyeweza kutengeneza uhai. So uhai unatengenezwa na Mungu.
Kaoni. Naenda kuongea risala hii inayomhusu Dedan. Sisi wanafunzi wa Good Foundation School, taarifa ya kifo cha mwanafunzi mwenzetu Dedan Lameck Shayo kwa masikitiko makubwa sana. Kwa umoja wetu tunalaani mauaji ya kikatili na ya kinyama kwa watoto wenzetu. Watoto ni urithi wa taifa. Tunaomba tulindwe dhidi ya ukatili. Tunaomba jambo kama hili lisitokee tena. Dedan alianza shule kama mwanafunzi wa awali katika shule yetu mwaka 2020 hadi 2021, na mwaka 2022 aliandikishwa darasa la kwanza kwa namba 631, na hadi mauti alipomkuta alikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu. Tutamkumbuka sana Dedan kwa nidhamu, utiifu na bidii katika masomo darasani. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.